Mwaka huu halmashauri ya Arusha ilikuwa tumepata wenyeji wa mashindano ya ligi ya daraja la kwanza netball ya ngazi ya taifa. Na moja ya maandalizi yetu halmashauri ya Arusha ilikuwa ni pamoja na uwanja kama unaona uwanja wetu wa netball ambao halmashauri ya Arusha imeujenga kwa ajili ya kufanya mazoezi, kufanya mashindano mbalimbali ya kimataifa, ya kitaifa au ndani ya mkoa wetu wa Arusha, ndani ya jiji letu la Arusha. Lakini mashindano haya hayakuanza kwenye uwanja huu juzi, yalianza kwenye uwanja mwingine hapa ndani ya jiji letu la Arusha, na tunamshukuru Mungu yalianza kwenye uwanja wetu wa Sheikh Amri Abeid. Lakini moja ya sababu ambazo zilisababisha uwanja huu yasianze mashindano haya, kulikuwa kuna kusigana kuhusu vipimo vya uwanja huu. Uwanja huu baada ya kujengwa na mkandarasi, sisi halmashauri ya Arusha tulikabidhiwa, na mimi kama afisa michezo wa jiji la Arusha nilikuja kufanya verification nikisaidiana na kamati yangu ya michezo ya jiji la Arusha akiwepo mratibu wa michezo kwamba viwanja hivi vinaendana na vipimo sahihi vya kimataifa vya mchezo mbalimbali. Kama unavyoona uwanja kuna michezo mingi. Lakini pamoja na hayo tulikuja kufanya uthibitisho wa uwanja huu. Kamati ya michezo, mratibu wa michezo pamoja na injinia mkandarasi ambaye yuko pembeni hapa ambaye naye alikuja kufanya uthibitisho huo. Baada ya kufanya uthibitisho huo tukajiridhisha kabisa kwamba uwanja huu uko tayari kwa mashindano ya ligi daraja la kwanza netiboli ngazi ya taifa, taifa letu la Tanzania. Viongozi wa chama cha netiboli mkoa walikuja hapa kufanya ukaguzi, wakasema uwanja huu vipimo vyake viko tofauti na vipimo vya kimataifa. Sisi binafsi tulishangaa sababu moja ya taratibu, kwanza kitendo cha kunibishia mimi afisa michezo mwandamizi kilitia shaka kidogo, na mimi kwa kweli nilikubali, nikasema hapana, hem turudi sasa kwenye vipimo sahihi. Turudi kwenye vipimo sahihi. Kesho yake tushirikiane na engineer wetu, akasema vipimo viko sahihi kabisa. Basi tuwasubiri viongozi ambao wa chama cha netball cha taifa ambao wametuletea kitabu hiki hapa kina Rules of Netball International Netball Federation na sheria yao ya uwanja kwa mujibu wa hiki kitabu chao ni sheria namba 1 nadhani, sheria namba 1 ambayo inaonyesha vipimo sahihi vya uwanja wa netiboli. Vipimo sahihi vya uwanja wa netiboli. Baada ya ukaguzi huo sisi tukampigia simu engineer ambaye alikuwa anashughulika pamoja na kuchora vipimo vya uwanja huu. Tukampigia simu akaja akaleta, akazidi kusisitiza kwamba vipimo vilivyopo ambavyo nilikuwa nimepewa na vipimo hivi ambavyo mmeniletea leo viko sahihi na uwanja uko sahihi. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii kukanusha kwa nguvu kubwa kwa viongozi wa chama cha netiboli mkoa wa Arusha kwamba wasishindane na serikali katika swala la utaalamu. Serikali imeajiri wataalamu wengi mno ambao wana uwezo wa kiwango cha hali ya juu sana. Kwa hiyo siku zote hawa viongozi wa vyama wanapokuwa wanabishana na wataalamu wa serikali wanataka kuichafua serikali kwamba imeajiri watu ambao hawana uwezo. Sasa kwa fursa hii, kwa kutumia fursa hii ya uwanja wa netball wa jiji la Arusha, napenda kuwaonya viongozi wa vyama vyote vya michezo kwamba wasiwadharau maafisa michezo wa halmashauri Tanzania. Wao wamebobea katika upande wa viwanja na upande wa utawala.